Sasa leo tunaenda kutizama bonge moja la movie inaitwa Special Ops Lioness. We, hii movie ni matata. Kama unapenda filamu za kivita, filamu ambazo zina visa vyenye kueleweka, basi hii hapa mimi nasema ni noma. Waswahili kwa mshangao wanasemaga hii filamu ni nyoko, yani hii filamu imeshindikana. Ukimsikia Mswahili anakuambia hivyo, basi hiyo filamu usikose mwanawane. Bana we, zunguka uendako, lakini hii filamu jitahidi uitizame. Ni filamu ambayo inazungumzia mwanamke ambaye amepewa majukumu ya kwenda kutumikia jeshi na humo ndani kuna mission za kukamilisha. Sasa bana, hii ni filamu ambayo inaitwa Special Ops Lioness. Ni filamu ambayo inavutia sana, ni filamu ambayo imejikita katika kuzungumzia ujasiri, ushujaa na maisha ya siri ya mwanamke. Mwanamke ambaye anashiriki katika shughuli za kijasusi na shughuli za kivita. We, unadhani ilikuwaje? Anyway, kabla hatujasonga zaidi na kukusimulia nini ambacho kipo ndani ya hii filamu, filamu hii kwanza inaanza, kuna mwanamke ambaye amepewa mission ya kwenda kuhakikisha anapeleleza katika moja kati ya kasri ambalo ndani yake kuna Waarabu na watu ambao wanasadikika ni makatili haswa. Sasa mwanamke anaingia katika hilo kasri, anaendelea kuchunguza na anatoa taarifa kwa wanajeshi wengine ambao wako nje huko wanasubiri taarifa kutoka kwake. Lakini baadaye mwanamke huyo anashtukiwa kwamba aha, humu ndani tuna mamluki bana, huyu mwanamke hatoki. Sasa hapo wanajeshi wa nje wamefanya plani ya kwenda moja kwa moja hadi katika lile jengo ili kumwokoa huyu demu. Bana we, kamanda wa kikosi ana roho mbaya sio kawaida. Alitumia muda mrefu sana kumtrain huyu mwanamke ili awe ni mwanamke noma, mwanamke jasusi aliyeiva kashiba, mwanamke wa miraba nane. Sasa baada ya kugundua kwamba yule mwanamke ambaye wanaenda kumuokoa ameshatekwa na watammaliza, anarudisha wanajeshi wote kwamba bana, rudini nyuma mita kadhaa, huyu mwanamke hatuwezi tukampata. Nafanya maamuzi magumu, anaripua jengo lote, akiwepo na mwanamke ambaye ni mwanajeshi jasusi aliyetumwa kwa ajili ya operation ama mission maalum. Bana, filamu tamu. Sawa. Sasa Special Ops Lioness ni filamu ambayo inahusisha maisha ya mwanamke ama maisha ya wanawake wanaofanya kazi katika vitengo vya siri vya kijasusi. Inazungumzia hadithi jinsi ambavyo mwanamke anavyoweza kutumiwa vizuri, akaweza kupewa ujuzi na anaweza kuwa jasiri na akakubaliana na vitisho vyovyote vile ambavyo vinamkabili. Sasa katika filamu hii ina mchanganyiko wa mambo ya kusisimua mengi sana. Ina mchanganyiko wa mambo ya kivita pamoja na kijasusi, na inaonyesha jinsi ambavyo nguvu ya mwanamke katika jamii ama katika nyanja mbalimbali kikawaida inachukuliwa ni dhaifu, lakini humu ndani majukumu ambayo mwanaume anapewa basi amekabidhiwa mwanamke. Huyo mwanamke aliyepewa majukumu bana we ni noma, hafai. Filamu inamzungumzia Cruz, mwanamke mwenye ujuzi wa kivita na kijasusi ambaye anajiunga katika kikosi cha siri cha kijasusi kinachojulikana kama Lioness, ambapo kikosi hichi kinaundwa maalum kwa ajili ya wanawake wanaotumika kufanya kazi za siri, kazi za kuvizia na kukabiliana na vitisho vya kigaidi na kukaribia kufa. Mwanzoni mwa filamu, Cruz anajitolea kujiunga na kikosi cha Lioness baada ya kuona maisha yake ya mtaani yamevurugika na amekuwa ni mtu ambaye anasumbuliwa sana na magaidi na anatishwa sana. Sasa Cruz anapewa kazi na majukumu ya kuingia ndani katika makundi ya kigaidi ili kwenda kukusanya taarifa muhimu. Anapaswa kutumia ujuzi wake wa kijasusi na ujasiri wake wa hali ya juu kufanikisha kazi hii, huku akiwa katika hatari kubwa ya kuuawa. Cruz anafanikiwa kukamilisha kazi yake, lakini kwa gharama kubwa sana. Na maudhui katika filamu ya Special Ops Lioness ina maudhui mazito ambayo yanahusu maisha ya kila siku. Baadhi ya mada ambazo zimezungumziwa katika hii filamu ni ushujaa wa mwanamke. Filamu inaonyesha jinsi gani mwanamke anavyoweza kushiriki katika kazi za kijasusi na kivita na kufanikiwa kwa mafanikio makubwa sana. Lakini pia wameonyesha changamoto za kijasusi. Hii filamu inaangazia changamoto ambazo zinawakabili wafanyakazi wa kijasusi kama vile hatari ya maisha na mzigo wa kisaikolojia. Watu wanapitia msongo wa mawazo kiasi kikubwa sana na wengine wanakaribia hata kufariki. Lakini pia imezungumzia umoja na kusaidiana. Filamu inasisitiza umuhimu wa kushirikiana ili kupambana na vitisho vya kimataifa.
Nguvu pamoja na ndoto. Filamu imeonyesha jinsi gani ndoto na azma vinavyoweza kukusaidia kufanikisha mabadiliko makubwa na kile ambacho umekuwa ukikiamini. Sasa kwa nini unapaswa kuitizama hii filamu na kwa nini mimi kama rafiki yako leo nakushauri nenda kaitizame hii filamu? Filamu hii ukiitizama unaweza kujifunza mambo mengi sana, especially kuhusiana na ujasiri, uvumilivu na umuhimu wa kusimama katika haki. Lakini pia katika hii filamu inaonyesha ni jinsi gani nguvu na uwezo wa mwanamke, ambapo ukitumika vizuri una uwezekano wa kumfanya mtu yoyote yule akamwamini mwanamke katika kazi ngumu ambazo zimezoeleka wanazifanya wanaume. Kikubwa zaidi, ukitizama hii filamu kama ni mtoto wa kike na una nguvu na ni shujaa, basi mimi naamini wewe utakuwa ni mwamba imara, hautatetereshwa na mtu yoyote yule wala kitu chochote kile. Anyway, katika filamu ya Special Ops Lioness ni kazi ya kipekee, ni filamu ya kipekee ambayo inastahili kuangaliwa na kila mtu. Kwa watizamaji wa Bongo Star Media, leo nimewapa filamu ambayo mimi pia nimeitizama na nimeipenda sana. Kama unapenda yale mamuvi ambayo ukikaa haubanduki, ukitumwa dukani hauelewi anayekutuma na kutuma nini, basi tizama hii filamu Lioness. Ni bonge moja la filamu. Ukitizama utaniambia hapo chini katika box la comment kwamba bana, nimetizama hii filamu ni noma, hii filamu ni nyoko. We, usiombe bana. Hii filamu nina imani kwamba ukitizama utaipenda sana. Usisahau kusubscribe ili kesho na kesho kutwa uwe mtu wa kwanza kupata stori zetu zote ambazo tunakuwekea hapa hapa Bongo Star Media. See you next time. Bye bye.